Katika magazeti ya leo tuanze na gazeti la Zanzibar Leo ambapo tunasema Dr. Mwinyi, tutadumisha huduma kwa wananchi, tutadumisha huduma kwa wananchi. Habari picha tunamwona Dr. Mwinyi, lakini Pinda awapa onyo maafisa ardhi nchini. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Mwanahabari linasema kasi mradi kigogo Bususi kuvuta Rais Dr. Samia, bunge limeelimisha Watanzania wameelewa. Hizo ni habari kuu katika gazeti hilo la Mwanahabari. Tuliangaze nalo gazeti la Majira likisema Profesa Mbarawa anika mbivu mbichi bandari. Habari picha pia tunamwona Dr. Mwinyi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Mwinyi akerwa na makundi CCM Zanzibar. Hiyo ni gazeti la Majira, ndivyo ambavyo limeandika. Habari Leo nalo wanaoenda kidato cha tano waongezeka. Lakini habari picha pia tunamwona makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, wengi waenda shule za bweni. Na habari nyingine mbalimbali ndani ya gazeti hilo la Habari Leo. Mwananchi nalo laandika mkataba wa bandari, azimio la zua mapya. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Punguzo la kodi tozo likiwa bajeti mpya wiki hii. Ni gazeti la Mwananchi ambalo limeandika katika kurasa zake. Nipashe makundi CCM. Tunamwona Dr. Mwinyi, uongozi wa juu wabaini kuwepo vibaraka wa upinzani. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe, na hivi ndivyo ilivyo unyama askari ripoti kwa wanakijiji. Ni gazeti hilo la Nipashe. Tulitizame basi gazeti la Uhuru lenye habari wanafunzi 188,128 wajiunga kidato cha tano Agosti. Habari picha pia tunamwona Dr. Mwinyi, Mjema awataka vijana kumlinda Rais Samia. Ni gazeti la Uhuru ambalo limeandika habari hizo. Tuliangaze gazeti la Taifa Tanzania. Habari picha tunaona wana CCM, lakini wanafunzi 129,830 wachaguliwa kujiunga kidato cha tano. Mjema awafunda vijana kuleta mabadiliko nchini. Hizo ni habari katika gazeti la Taifa Tanzania. Uelekeo ni gazeti ambalo limeandika Samia anavyozidi kuibeba Tanzania. Habari picha tunamwona Rais Samia na viongozi wengine wa kisiasa akiwemo Dr. Jakaya Kikwete. Balozi arejeshwa kwao kwa kauli ya ubaguzi. Ni gazeti ambalo limeandikwa Uelekeo, ni gazeti hilo ambalo limeandika hayo na mengine mengi utayapata kwenye gazeti hilo la Uelekeo. Hayo ndiyo magazeti ambayo kwa siku ya leo yamebeba vichwa mbalimbali katika magazeti ambayo tumeyakusanya. Godfrey pamoja na Salum, naomba tuyaangaze vizuri magazeti.